Habari za wakati huu, karibu katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salimu ambaye nitawaletea habari mbalimbali. Vile vile tutakuwa na Sofia Kilumanga atakayetuletea utabiri wa hali ya hewa. Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba ametaka Bodi ya Sukari na mamlaka nyingine nchini zikiwemo TFDA na TBS kuhakikisha wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara katika maduka na maghala ya sukari ili waweze kubaini sukari ambayo haifai kwa matumizi ya nyumbani na zinazoingizwa hapa nchini kinyume cha sheria. Waziri Tizeba ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akipokea taarifa ya ukaguzi uliofanywa na Bodi ya Sukari katika maduka na maghala ya sukari. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Akiwasilisha taarifa hiyo, kaimu mtendaji mkuu wa Bodi ya Sukari Tanzania amesema kuwa wamefanya ukaguzi katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani na mikoa ya kanda ya Ziwa na kubaini uwepo wa sukari ya magendo inayoletwa kutoka nchini Brazili, wakati Brazili haipo katika orodha ya nchi zilizoruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini.
Katika mkoa huu zaidi ya kilo 20 kwa maana ya sukari nyeupe tumeikamata kama inavyoonekana, lakini pia tumekamata mifuko 106 ya sukari yenye ujazo wa kilo 25 na mifuko 14 yenye ujazo wa kilo 5 za sukari ya brown tulikamata katika mkoa wa Dar es Salaam ikiwa inauzwa kwenye maduka mbalimbali. Hivyo jumla ya sukari yote iliyokamatwa katika mkoa wa Dar es Salaam ni kilo 2740.
Kufuatia hali hiyo, Waziri Tizeba ameitaka Bodi ya Sukari kuhakikisha wanawafikisha mahakamani watuhumiwa wote waliokamatwa katika sakata la kuingiza na kuuza sukari kinyume na sheria za nchi.
Kama wao wanaendelea kuleta, afu nyinyi mnakaa mnasubiria mpaka waziri au si nani aagize ndio mpitepite kule, hiyo sio sawa, kwa sababu ni kama vile na nyinyi bila kuambiwa mtakaa kimya, ni sehemu ya huo uingizaji haramu tu unaotokea. Sasa nachotaka bana kuanzia leo, yani kwamba hili ni jambo la kawaida la kila siku la bodi. Hao mnaoshirikiana nao endeleeni kushirikiana nao hivyo hivyo, ni taasisi za serikali. Swala la kusimamia sheria za nchi zinavyotekelezwa halina likizo, kwamba halina weekend, sio halina sikukuu. Hili ni swala la kila siku. Ndio maana vituo vyetu vya polisi viko wazi kila siku.
Aidha, Tizeba amebainisha kuwa viwanda vya sukari vya hapa nchini vimekuwa vikishindwa kuzalisha sukari nyingi kutokana na uingizwaji wa sukari kinyume na sheria. Upendo Michael, AzamNews, Dar es Salaam.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Tanzania inaongoza kwa kupokea uwekezaji wa kigeni moja kwa moja katika ukanda wa Afrika Mashariki na kwamba mwaka 2017 ilipokea kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2. Akizungumza katika kongamano la biashara kati ya Tanzania na China mjini Beijing, Waziri Mkuu Majaliwa amesema uwekezaji wa kigeni wa moja kwa moja nchini umeongezeka kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita na sasa wawekezaji wameipa kipaumbele Tanzania kama kitovu cha uwekezaji barani Afrika. Kuhusu uwekezaji kutoka China uliosajiliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kati ya Novemba 2015 hadi Oktoba 2017, Waziri Mkuu amesema umefikia thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.007 na umejikita katika maeneo ya kilimo, majengo ya biashara, rasilimali watu, viwanda pamoja na utalii. Malori 30 ya kubebea takataka katika jiji la Arusha yamekutwa na hitilafu kwenye mifumo yake ya breki, injini pamoja na magurudumu na ukosefu wa matanki halisi ya kuwekea mafuta. Baada ya kubainika kuwa na dosari hizo, polisi imetoa mwezi mmoja kwa wamiliki wa magari hayo kufanya marekebisho kabla ya malori hayo kuruhusiwa kuendelea na shughuli za kubeba taka. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anaripoti zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Ramadhan Ng'anzi amesema wameyabaini magari hayo katika operation maalum kupitia kikosi cha usalama barabarani, ambapo licha ya kuonekana kuchakaa na kutoendana na hadhi ya jiji, pia ni mkakati wa kuzuia ajali.
Pamoja kwamba wanazoa taka na gari lisiwe takataka, gari linatakiwa liwe zima, lionekane kuwa la kisasa. Na kuanzia leo tumezungumza na wenyekiti na viongozi, mwenyekiti na viongozi wa chama chao cha wazoa taka kwamba tunawapa kipindi cha mwezi mmoja wahakikishe magari yao yametengenezwa na yanafaa kuwepo barabarani. Lakini lengo letu mwisho wa siku tuwe na mkoa ambao ni salama katika shughuli zote za barabarani, hususan kuepuka ajali za barabarani.
Ukiangalia haya magari haya, hata dereva anakaa kwa shida.
Yaani akiumba kidogo tu akipiga kibega hivi, lazima aende akachome sindano ya tetanus. Kwa hiyo lazima system na ndani humo wamiliki lazima wafanye nini? Wasiangalie swala la kupata pesa tu.
Huu mwezi mmoja waliotupa, tutahakikisha tumetengeneza magari yetu yote na tutajisimamia wenyewe. Hatutasubiri polisi watukamate, sisi wenyewe tutakamatana.
Itakumbukwa kwamba siku chache zilizopita jeshi hilo lilifanya ukaguzi kwenye mabasi ya abiria pamoja na malori ya mchanga. Ramadhan Mvungi, AzamNews, Arusha.
Rais Dr. John Magufuli kesho anatarajia kuanza ziara ya mikoa ya kanda ya Ziwa ya Mwanza, Mara pamoja na Simiyu. Akiwa mkoani Mwanza hapo kesho, Rais Magufuli atashuhudia utiaji saini wa ujenzi wa meli mpya Chelezo na ukarabati wa meli ya MV Butiama kabla ya kuelekea Mara ambako ataanza ziara Jumanne, ambapo atatembelea wilaya za mkoa huo na kufungua baadhi ya miradi katika wilaya hizo. Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima amewaambia waandishi wa habari kuwa Rais Magufuli atakuwa mkoani Mara Septemba 4 hadi 8 ambapo anatarajia kufungua miradi mbalimbali katika mkoa huo. Kisha ataendelea mkoani Simiyu kuendelea na ziara ya mikoa mitatu ya kanda ya Ziwa.
Kuwasalimia wananchi wake, lakini pia ni kuangalia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa maana hiyo atakuja pia kufungua na kuzindua mradi mkubwa wa maji wa Bukanga ambao unaleta maji kwa maeneo ya Musoma mjini na maeneo yote ya jirani. Atakuja kufungua mradi ule, lakini pia atafungua mradi wa barabara ya Musoma Mwanza boda. Ziara itaendelea siku ya Alhamis. Mheshimiwa Rais ataelekea Butiama na ataenda kwenye kumzuru baba wa taifa pale kwenye makazi yake, na atatoka pale tutafungua sasa barabara ya Makutano Sanzate, shughuli ambayo itafanyika Nyamswa.
Watu 6 wamefariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa kwenye ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Nanja wilayani Monduli mkoani Arusha baada ya gari la watalii aina ya Toyota Land Cruiser kugongana uso kwa uso na gari ya mizigo aina ya Semi trailer iliyokuwa likitokea mkoani Kigoma kuelekea nchini Kenya. Katika ajali hiyo iliyotokea leo Septemba 2, 2018 majira ya saa 3 asubuhi, waliopoteza maisha ni watalii 4, dereva mmoja na mpishi waliokuwa kwenye gari ya watalii yenye namba za usajili T418 AHX mali ya kampuni ya Tabia Safari iliyokuwa ikitokea mjini Arusha kuelekea hifadhi ya wanyama ya Tarangire. Ramadhani Mvungi anatuhabarisha zaidi kutoka Arusha.
Katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru, kaimu mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Omar Chande anasema walipokea miili ya marehemu watano raia wa kigeni, kati yao wanawake watatu na mwanaume mmoja.
Na tayari daktari wetu ameshafanya ule uchunguzi wa awali kugundua kwamba ni kweli wamefariki au la, na kweli tumeshagundua kwamba ni kweli watu hao watano wamefariki, wakiwemo wazungu wanne ambao watatu ni kina mama na mmoja ni mwanaume na mwingine ni mwanaume ambaye ni Mtanzania pia naye amefariki.
Kwenye hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center, mkuu wa kitengo cha magonjwa ya dharura Dr. Peter Mabula anasema wamepokea majeruhi watatu na mmoja kati yao ndiye aliyefariki dunia.
Huyo mmoja aliyefariki amekuja akiwa na hali mbaya kidogo, na pamoja na jitihada zote za kunusuru maisha yake kama nilivyosema awali, ilifikia mahali ikashindikana, lakini wale wengine madaktari wamejitahidi katika kitengo cha dharura hapa Arusha Lutheran Medical Center na sasa hivi wanaendelea vizuri.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema bado ni mapema kuzungumzia chanzo cha ajali na kwamba vyombo husika vinaendelea kufanya uchunguzi.
Na wale marehemu wengine watano walipelekwa kwenye hospitali ya Mount Meru na wako mochwari mpaka sasa. Katika hospitali yetu ya Seliani walipelekwa watu watatu ambapo mmoja alikuwa na hali mbaya zaidi, lakini madaktari walijitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuokoa uhai wa maisha yake, lakini tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Hatimaye na yule mmoja pia aliweza kufariki, lakini majeruhi wawili bado wapo hai mpaka sasa, na madaktari wetu wa hospitali ya Seliani wanaendelea kuwatibia, na ni imani yetu kwamba watapona na watarejea kufanya shughuli zao kama kawaida.
Sasa ajali ilitokeaje? Hebu tuambie.
Ile ajali ilitokea, pepe ya upepo imechomoka mara moja, Nilikuwa naenda polepole hivi, pepo ikachomoka na steering kaji kushika brake na steering imejilock mara moja. Hivyo sasa tumepatana na gari ndogo sasa, saa hiyo hiyo 1 minute tu second.
Dereva wa gari la mizigo na msaidizi wake ambao ni raia wa Kenya wanaendelea kupatiwa matibabu kwenye hospitali ya Seliani, huku mamlaka za mkoa wa Arusha zikiwa haziko tayari kutaja uraia wa marehemu wa ajali hiyo. Ramadhan Mvungi, AzamNews, Arusha.
Unaendelea kuangalia habari wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali wameiomba serikali kufanya gulio la kila Jumamosi na Jumapili katika eneo la viwanja vya Sabasaba kuwa ni endelevu ili kuwawezesha kupanua na kutangaza biashara zao zaidi tofauti na ilivyokuwa awali. Wakizungumza na AzamNews, wafanyabiashara hao wamesema kuwa awali walikuwa wakipata tabu maeneo ya kuuzia bidhaa zao, lakini kwa sasa gulio la Sabasaba limekuja kwa wakati na wakati mwafaka.
Hapa ni katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, ambapo awali ilizoeleka wafanyabiashara wanafika katika viwanja hivi katika kipindi cha mwezi wa Sabasaba pekee, lakini sasa imekuwa ni tofauti, ambapo wafanyabiashara wanapata nafasi ya kuuza vitu katika eneo hili katika siku za Jumamosi na Jumapili. Tumezungumza na baadhi tu ya wafanyabiashara ili kuweka bayana ni kwa namna gani wanaenda kunufaika na fursa hii ya kuuza vitu tofauti na kipindi cha msimu wa Sabasaba.
Kupata pesa kwa kila Jumamosi na Jumapili, hata kama ni kidogo, itakusaidia asilimia kubwa kushinda kupata shilingi milioni 5 kwa mwaka mara moja.
Kwa upande mwingine itaweza kutunufaisha pia, kwa sababu sio ile swala la kukaa tu kuuza dukani, lakini huku pia tutakutana na watu tofauti, watu wanajumuika kama kawaida na tunaweza kuwapunguzia bei pia, kwa hiyo tutaweza pia kupata faida.
Sasa hivi mtu akisema kiatu anakimbilia Karume, lakini itafika kipindi na sisi, kwa sababu tunazidi kujitangaza kila weekend, kwa hiyo hata mtu anahitaji kiatu cha ngozi cha Mtanzania atakuja hapa.
Kundi lingine la mahujaji limerejea nchini kutoka Saudi Arabia walikokuwa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija ambayo ni moja ya nguzo ya imani ya Kiislamu. Mahujaji wengine waliorejea nchini mapema wiki hii.
Ni kwamba shukurani zetu sana ni kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema wasemaji kwamba man la yazalu shakiran ala alma'a fa huwa harim bi'ishatin dhati saa, yule ambaye haachikuwa ni mwenye kushukuru lile ambalo liko pamoja naye, basi yeye ni mwenye kustahiki maisha yenye wasaa. Kwa tunasisitizwa sana kushukuru na kutoyazoea mambo ya ibada. Ibada inakuwa ni jambo dogo, hata thamani yake unaweza usiione ukitawaliwa na mazoea.
Mabalozi kutoka nchi jirani wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini wametembelea kiwanda cha kutengeneza dawa za kuua mazalia ya mbu kilichopo Kibaha mkoani Pwani, ikiwa ni hatua ya kujifunza utaalamu uliopo kiwandani hapo katika kupambana na ugonjwa wa malaria ambao umekuwa chanzo cha vifo vya watu wengi barani Afrika. Hivi karibuni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipotembelea kiwanda hicho aliuagiza uongozi wake kutangaza bidhaa zinazozalishwa kiwandani kwa lengo la kupata soko la uhakika kwa bidhaa zake. Taarifa ya Mariam Songoro inatutaarifu zaidi kutoka Pwani.
Meneja wa viwango na ubora wa kiwanda hicho cha viwadudu Samuel Mzirai amesema kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje wamewaita mabalozi kutoka nchi za jirani wanaowakilisha nchi zao hapa nchini kutembelea kiwanda hicho.
Tuliona ni vema kuwaita mabalozi wanaoziwakilisha nchi za Afrika hapa kwetu kuja kutembelea hichi kiwanda, wapate elimu jinsi ya hii biolarvicides ili waweze kuwasiliana na nchi zao, waweze kuja kununua dawa hii katika kutokomeza malaria katika nchi zao, hatimaye tuweze kulifikia bara zima la Afrika.
Akizungumza kwa niaba ya mabalozi wenzake, William Wami Ruben, balozi kutoka nchi ya Sudani Kusini, amesema amefurahishwa kutembelea kiwanda hicho, kuona na kujifunza jinsi ya kutengeneza dawa inavyofanya kazi Atafikisha ujumbe nchini kwake waweze kununua na kutokomeza mazalia ya mbu nchini kwao.
So I think we are following this up with keen interest.
Nafikiri tunafuatilia hili kwa umakini mkubwa baada ya maelezo kupata kutoka kwa uongozi wa kiwanda hiki. Tuna matumaini baada ya kuona hatua mbalimbali tutaweza kutuma ujumbe nyumbani kwamba kuna kitu kinaweza kutunufaisha.
Also send a message home that there is something of this kind which can be very helpful to our countries.
Mabalozi hao waliofanya ziara kiwandani hapo ni balozi kutoka Sudani ya Kusini, Malawi, Zimbabwe, Mozambiki pamoja na Zambia. Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.
Huduma zilizokuwa zikitolewa katika hoteli ya kitalii ya Top One iliyopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma zimesitishwa kupisha kuanza kwa mafunzo ya famasia kwa wataalamu wa usimamizi wa dawa maalum, ambacho ni chuo cha kwanza kwa mafunzo ya taaluma hiyo wilayani Songea, huku ikitarajiwa kupokea wanafunzi 200. Taarifa ya Mawazo Mwaijengo inatutaarifu zaidi kutoka Songea.
Hili ni jengo la hoteli ya kitalii iliyokuwa ikifahamika kwa jina la Top One iliyopo hapa mjini Songea mkoani Ruvuma, ambalo kwa sasa linabadilishiwa matumizi. Badala ya kutoa huduma ya chakula na malazi, litaanza kutoa huduma ya kutoa mafunzo ya kuzalisha wataalamu wa afya and pharmacy. Hiki ni chumba cha maabara ambapo sasa wanafunzi watakaokuwa wanapata mafunzo yao hapa watakuwa wanaingia kwenye chumba hiki kwa ajili ya kupata mafunzo kwa vitendo.
Kazi kubwa ambayo tunao sisi kama chuo ni kuhakikisha mwanafunzi tunayemtoa sisi anakuwa na uwezo unaotakiwa na anaweza kujitegemea. Napoongelea kujitegemea kwamba anaweza akafanya kazi bila nguvu kubwa ya usimamizi. Kingine ni kuandaa wanafunzi wetu kupambana na changamoto ya afya pamoja na soko la ushindani lilopo katika fani ya nini? Ya afya.
Hiki ni chuo cha kwanza kufunguliwa mkoani Ruvuma na mtu binafsi, na kila mwenye mtoto pengine angependa mtoto wake aweze kusoma hapa. Lakini swali la wengi wanajiuliza, je, chuo hiki kimepata kibali kutoka serikalini kwa ajili ya utoaji wa mafunzo hayo?
Lakini unalolizungumza ni kweli, kuna vyuo vingi mwisho wa siku mtoto anasoma anaonekana hakijasajiliwa, lakini serikali inaendelea kupambana navyo na nafikiri mnaona wenyewe kuna vyuo vingine saizi havidahili wanafunzi. Hiyo yote ni kazi ya serikali kwamba kuhakikisha mtoto anaposoma ni mahala sahihi, na ndio iliyopelekea kuwa na utitiri wa vyuo. Lakini kwa upande wa Top One College, ondoa shaka, tumesajiliwa na ndio maana tumeweka kifua mbele, na ndio maana tunasema ingia kwenye website ya NACTE utakuta 184, utakuta chuo chetu kiko pale. Hiyo ndio namba ya usajili.
Chuo hiki kinaweza kuwa ni mkombozi kwa mkoa mzima wa Ruvuma na kadhalika kwa mikoa mingine ambayo ipo karibu. Kutoka hapa katika chuo hiki cha Top One hapa mjini Songea, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.
Tamasha la vyakula vya asili limezinduliwa visiwani Zanzibar, ambapo naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amewahimiza wananchi kuthamini vyakula vya asili ili kutunza na tamaduni za Kiafrika. Dr. Tulia amesema ni vyema tamasha hilo pia likatumika kama kivutio cha utalii ili kuiongezea nchi kipato na kuwapatia wananchi ajira. Ali Isa ana taarifa kamili.
Ni tamasha la vyakula vya asili ambalo linafanyika katika kijiji cha Makunduchi. Tamasha hili lina lengo la kurejesha utamaduni na vyakula vya asili ambavyo vilikuwa vinatumiwa na watu wa zamani, lakini sasa vyakula hivyo vinaonekana kutoweka.
Tuangalie namna sisi kama Watanzania, namna ya kuhifadhi namna yetu ya kupika, lakini pia vile vifaa tunavyotumia kupika ili visipotee, na tuendelee kuendeleza vyakula vyetu, lakini pia na utamaduni wetu kwa ujumla.
Wakazi wa kijiji cha Makunduchi wamesema kukosekana kwa uelewa juu ya matumizi ya vyakula vya asili kunasababisha watu wengi kukumbwa na magonjwa hususan yasiyoambukiza.
Vino vyakula vya asili vinatuletea afya njema, maana vinatuletea ile makumbusho ya watu wa kale. Watu wa kale ukaona wawazima tu, sija vino sasa watu wanene hawana wana marazi mengi vino sasa.
Mpaka wao wenetu vino sasa asilimia kubwa ukavika ugali wa mbazi unaja kwambia kuna vika kirugu.
Hali ya kuwa kuviki ugali wa mbazi akesa kulia mbona unaona chembe wakati njozi ya mbaazi.
Miongoni mwa vyakula vilivyopikwa katika tamasha hilo ni ugali wa mbaazi, vipopoo, mabobwe, mseto wa choroko, mchuzi wa pweza, manda, matonge, uji wa afya pamoja na vyakula vingine. Ali Isa, AzamNews, Zanzibar.
Na mnaendelea kuangalia Habari Wikendi, na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa.
Habari ya Jumapili na karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Naitwa Sofia Kilomanga na tukianza kuangazia maeneo mbalimbali ya nchi na hali ya hewa tunazotaraji maeneo mengi ya nchi, nataraji kuwa na hali ya ukavu na kasi ya upepo nataraji utavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Hali ya bahari ni shwari kabisa. Hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini nataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 30 kwa Pemba. Nyanda za juu kaskazini nataraji kuwa na hali ya ukavu kabisa pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 27 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Sasa tuangazie maeneo yaliyozunguka kanda ya Ziwa. Maeneo haya nataraji kuwa na hali ya ukavu kwa mkoa wa Shinyanga. Isipokuwa maeneo mengine nataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua, ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Magharibi mwa nchi kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa siku nzima ya kesho pamoja na vipindi virefu vya jua. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro tunataraji kuwa na hali ya ukavu kabisa na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 30 kutoka mkoa wa Morogoro. Nyanda za juu kusini nataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 12 kutoka mkoa wa Ruvuma katika baadhi ya maeneo ya Songea. Tumalize na Lindi na Mtwara ambako kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 30 kwa siku ya kesho. Naitwa Sofia Kilumanga, endelea kuangalia Habari Wikendi.
Namna taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa ndio inatukamilishia Habari Wikendi kwa leo, lakini kabla hatujakuacha tupate muhtasari wa habari. Watu 6 wafariki dunia baada ya lori kugongana na gari la watalii mkoani Arusha. Mamlaka ya viwango dawa na chakula zaagizwa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa maghala ya sukari. Na Rais Dr. John Magufuli kuanza ziara ya kanda ya Ziwa hapo kesho. Basi hatuna la ziada kutoka hapa Habari Wikendi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Habari Wikendi, jina langu ni Rehema Salimu, asanteni, na saa 2:30 tutakuwa na mezani ya wiki.